Mambo vipi?
Poa poa brother.
Fresh kabisa. Uko poa.
Kabisa.
Wewe unaitwa nani, mshabiki wa timu gani?
E bana, mimi naitwa kwa majina Kasim Stefan au maarufu kwa mzee wa Simba.
Mzee wa Simba.
Yeah.
Mbona wewe kijana inakuwaje ujiite mzee wa Simba mzee wangu?
Jina la mzee halimaanishi umri. Unaweza ukawa na pesa ukaitwa mzee. Unaweza ukawa unakipenda kitu kama vile Simba, kama mimi ninavyoipenda, watu wakakuita mzee wa Simba.
Wewe inakuwaje mpaka uishabikie Simba wakati Simba hii kuna timu nyingi? Inakuwaje uishabikie Simba?
E bana, mimi kwanza Simba nimeshabikia kwa kurithi. Baba yangu alikuwa anaipenda Simba na mimi nimekuwa ninaipenda Simba. Lakini vile vile kipindi ambacho nimekuwa nikijitambua nimekuta Simba ikifanya vizuri. Ya, ndio maana nimeendelea kuipenda. Endapo ningekuwa kipindi ambacho mimi najitambua nimekuta Simba ifanye vizuri, nafikiri mapenzi yasingekuwepo kama sasa hivi. Ya.
Sawa. Sasa kaa turudi kwenye klabu yenu ya Simba. Lengo lenu kubwa hamjawahi kufika nusu fainali katika mashindano ya klabu bingwa. Mmeshawahi kufika robo fainali mara mbili. Performance ambayo umeanza nayo, usajili wa kikosi chenu, viongozi, umoja mliokuwa nao. Je, unaona kuna uwezekano wa kuweza kufika nusu fainali msimu huu?
Ya, kwa mpira wa Kiafrika naona hilo uwezekano upo hata kufika fainali. Ujue mpira sio tu kuwa na pesa. Ya, mpira una mambo mengi ikiwemo watu namna gani wanajiandaa, hasa mpira wa Kiafrika. Mimi kwa mwaka huu siwezi kusema kwamba Simba inaweza isifike au ikafika, lakini kwa mpira wa Kiafrika ninavyojua, naamini kabisa Simba inaweza kwenda kufika hata fainali. Ya.
Kipi ambacho kinakusibu na kusema kwamba kinaweza kufika hata nusu fainali au mpaka fainali Simba? Kipi ambacho kinakupa kiburi wewe?
Kwanza mpira wa Kiafrika unachezwa kila mtu nyumbani kwake. Cha pili, mpira una mambo matatu. Moja, commitment, approach na luck. Mnaweza mkawa siku hiyo mpo vibaya, yani mna wachezaji sio wenye quality kubwa, lakini mkawa mna bahati. Au mnaweza mkawa na wachezaji wenye quality ndogo, lakini mkawa na commitment. Alafu kocha akawa na approach nzuri siku hiyo, mkaweza kupata matokeo. Na mechi nyingi tu tumewahi kuziona kwamba Simba anamfunga Al Ahly, sio kwamba ana kikosi kizuri kumzidi Al Ahly au ana kikosi bora, ana benchi la ufundi bora, ana uwekezaji mzuri, hapana. Ni commitment, luck, commitment, bahati na approach ya mwalimu, mnaweza mkapata matokeo kwa siku hiyo.
Sasa Juma Mgunda, je, mna imani naye kuweza kuwafikisha kwenye hatua ambao malengo ambayo amejiwekea?
Kwa mimi upande wangu Juma Mgunda wampe timu. Kwa sababu kwanza ana vigezo vya kuwa kocha mkuu wa kuifundisha Simba na timu zote ambazo zipo chini ya CAF. Leseni hiyo anayo. Afu cha pili, ameanza vizuri. Ifike wakati Tanzania tuwe tunawaamini wa makocha wa ndani na wachezaji wa ndani. Tatizo Afrika, sijui niseme Tanzania labda, ukoloni umetutawala vibaya. Tunaamini cha mzungu ndo bora kuliko chetu. Tunaamini kuna wazungu wamekuja hapa kama Kishingo. Kishingo amekuja hapa hajawahi kufundisha ngazi ya klabu kubwa. Amewahi kuwa kocha msaidizi wa Zambia, amewahi kuwa kocha msaidizi wa timu ya taifa ya Kameruni nafikiri. Lakini hajawahi kuwa kocha mkuu wa klabu ya Afrika hapa na akafanya vizuri. Ya kwanza klabu yake Simba. Lakini tukampa heshima kubwa, tukampatia fedha, akafanya usajili. Lakini wa ndani hatuwapatii thamani kama ninavyowapatia wageni. Yeah.
Kwa sasa imefika muda sasa Mgunda tumpe kibali cha kuwa kocha mkuu moja kwa moja sasa aweze kukinoa kikosi cha Simba.
Apewe timu na anaweza kufika robo finali na nusu finali anaweza kufika.
Wacha we. Watu wanasema Mgunda yeye kashaizoea kosi kosi huku chini kuweza kuzipandisha kwenye ligi.
Ndio maana tunachelewa. Tunachelewa sana hapa Afrika, Tanzania kwa sababu ya kuto kuwaamini watu.
J&R Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.